Kanisani anaenda anakunywa strong tea.
In fact, hiyo neno riziki ni neno mshahara.
Eh?
Neno riziki ni neno mshahara.
Neno riziki pale ni mshahara. Apate mshahara.
Hata kwa Kizungu anasema should live in the gospel. Kumaanisha ni kwamba yeye kuishi kwake, kuishi si kwamba ni uhai ama ni kukula, kuvaa. Yeye anazungumzia kuishi kwake. Anasema should live of the gospel. 15 anasema, so ujue Paulo kile anasema hapa 15 anasema, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja.
Nani? Paul. Nani? Paul. So watu wanaenda kuna baadhi ya washirika wao wanatumia ile ya Paulo. Ufai kutu Paulo anasema yeye. Yeye.
Sikiza vizuri. Anasema wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi.
Yeah.
Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu.
Ya amesoma verses exact. Zimeisha sasa.
Kuna ingine Romans
Romans. Romans what?
chapter 15.
Romans chapter 15. Umefika hapo?
Tuanzie verse. Anzia verse 26.
Aha, 24 ya Warumi 15 anasema wakati wowote nitakao safiri kwenda Spania nitakuja kwenu. Kwa maana nataraji kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi. Moyo
Anasema kusafirishwa? So nani wanapoonyeshwa Paulo amesafirishwa? Mlipe nauli sister wewe Nancy wewe. Wewe.
Kusafirishwa nanyi, moyo wangu ushibe kwenu kidogo.
Ona basi nilikuwa nikiona verses zingine, unaona wakati Paulo anaombea kanisa. Yaani Paulo mpaka anashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa.
Na kuna moja after hii tutasoma, alafu aliomba kwa sababu ametoa.
Yes.
Hata kama angetoa hiyo maombi ingeomba.
And
Ila sasa ninakwenda Yerusalemu nikiwahudumu watakatifu.
Yes.
Maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini.
Ni kitu kiko kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu walioko Yerusalemu. Tunaweza fanya changizo kwa ajili ya watakatifu walioko wapi? Kanisani.
Kanisani. Naam, imewapendeza tena wamekuwa wandeni wao. Kwa maana ikiwa mataifa wameyashiriki mambo yao ya roho, imewabidi kuwahudumu kwa mambo yao ya mwili.
Kai.
Wacha nijaribu kuelezea hii. Okay, ukisoma kuanzia verse 26 wanasema wafanye changizo kwa ajili ya Israeli, yani ya Yerusalemu. Walikuwa wamepatwa na calamity ya nini inaitwaje? Wakati wa mvua kupotea.
Yeah.
Famine na drought, yeah.
Yeah.
So unapata sasa Yerusalemu walikuwa wanajulikana kwa ajili ya ukulima. So hakukuwa na mazao, mifugo haiendelei vizuri, so kulikuwa na ukame. So mambo huko haikuwa inaendelea vizuri. Lakini huku kwa watu wa mataifa, shamba zao zinanawiri, mambo yao inaendelea vizuri, biashara zinaendelea. So wanaambiwa kwamba ile injili yenye wamepata ilitokea kwa hawa Waisraeli kutoka Yerusalemu. So kwa sababu hawa watu walihusika kuwaletea injili, anasema wanawadai, sio kwamba ni tafadhali ama kitu kama yani kwa sababu walitoka kwao kuwaletea injili, wanawadai. So yani ndio hii anasema ni wadeni wao.
Wandeni wao.
So anasema ili mlipe hiyo deni, anasema na kwamba kwa maana ikiwa mataifa wameyashiriki mambo ya roho, anasema imewabidi. Sijui ya Kizungu imetumia neno gani.
It had pleased them verily, and their debtors they are. For if Gentiles have been made partakers of their spiritual things, their duty is also to minister unto them in carnal things.
So imetumia neno duty. Yani duty ni kile kitu unafanya kama wajibu wako.
Yeah.
So ni jukumu na ni wajibu. So anasema ni jukumu lenye anasema imewabidi kwa hudumu kwa mambo yao ya mwili.
Yeah.
Yeah. Alafu ile ya maombi kwa hiyo Wafilipi 4.
Maybe angeendelea tu kuanzia alikuwa anafika 13, akiendelea 14 alafu
Ya, ile ya Wafilipi ilikuwa tunasoma. Malizia tu ya Wafilipi kuanzia 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Anasema najua kudhiliwa, iko 12. Hapo ndio tuliachia. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote. Katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. So umejua mambo gani anaweza haya? Si unayaona hapo? Kuna mambo
Najua kudhiliwa, kufanya nini, kuvumilia, kukuwa navyo, kutokuwa navyo.
Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Ya, kushiriki katika dhiki, maana yake kuna supportive kutoka kwa kanisa.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Ya kutoa na kupokea. Ila nyinyi peke yenu.
Alafu kutoa na kupokea haimaanishi mwenye anatoa ndio anapokea. Inamaanisha wewe unatoa, kuna
Mwingine haya walitoa na Paulo. By the way, umeshawahi jua mtu akitoa kwa mchungaji, mchungaji akatae kupokea, si vizuri. Mfano, waangalie ndugu dada hapa hana, ukiangalia maisha yake hana, alafu akuja kutoa kwa mchungaji, alafu amwambie wacha tu, wacha tu. No. Kupokea ni heshima, kupokea ni kunyenyekea. So Paul alikuwa na right ya kusema mmetoa lakini sitaki, lakini kule kupokea ni kunyenyekea. Anapokea baraka kutoka kwa kanisa. Haleluya. Yes.
Anasema ya kuwa katika mwanzo wa Injili hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Yes.
Lakini navyo vitu vyote na kuzidi tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu.
Yaani Paul hajasema alifuna. Si ati amevuna shambani. Wako watu wamekaramika. Mpaka amefikia anasema niko na kila kitu.
Vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Haleluya.
Ona maombi sasa.
Asikia maombi ambayo anawaombea.
19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Unasikia maombi yenye anawaombea sasa. So kama wangetoa haya maombi haingetoka. Asikia hiyo naye imenifurahisha sana.
Na Mungu wangu atawajazeni.
Na ndio ona, na ndio huwa anasema sababu kumshirikisha mkufunzi kitu, baraka ulio nayo. Wakati anakuombea, anaweza kuombea na akajikuta anatamka maneno chini ya uvuvio wa Roho. Haleluya. Akakutamkia mambo ambayo wewe mwenyewe hujawahi kutarajia, mambo ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia, na akayatamka na yakakuja kuhappen kwa maisha yako.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yes.
Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na amina. Amina.
Hii imekaa sawa. So paili atapatikana wapi? Martin, ndio maneno haya yatamka kwa maisha yako. Paili atapatikana wapi? Ha? Unajua kuna maneno mengine yanangojea yatamkwe ndio yatendeke.
Hebu tusome hii kidogo mpaka 19. First Timothy 5. Kuna kitu anasema hapo 16. Anasema 17, anasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu.
Watawalao vyema. Wazee hapa ni wale ambao wamekomaa kwa fundisho, wanawafundisha.
Anaelezea wazee. Anasema hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Si tu wazee.
Si miaka.
Si miaka, si tu wazee, wale wanajitaabisha.
Kwa kuhutubu na kufundisha. Amerudia kile amesema, kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Na tena mtenda kazi astahili ujira wake. So
Akisema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, yeye anamaanisha, sijui niseme aje kwa lugha rahisi. Okay, anasema ndio ile alikuwa anaelezea kwa mamlaka. Kwamba ikiwa mchungaji ama yule mzee ataamua kutumia mamlaka, usimzuie, yani
Usione vibaya, usinung'unike. Maana ukinung'unika umemzuia tayari.
So 19 anasema usikubali mashtaka juu ya mzee. Ndio nilikuwa nataka tu kumalizia hapo. Ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Maana wakati mwingine hata kama mchungaji maybe haezi ongea ama haezi nini, ujue si kwamba ana furaha hata kama haongei. Kuna mashtaka yanayokuja. Maana wakati ambapo analia na kuhuzunika, hayo ni mashtaka. So tusikubali nini? Mashtaka juu ya mzee.
Amen. Kwa imebidi tu mpaka hilo maandiko yatafutwe yani. Baadaye siku ilikuwa nimenyimana maandiko lakini imebidi.
Kuna ya Yesu pia. Na mitume wanafundisha kutokea kwa Yesu.
Hata Yesu pia.
So wakati Yesu anawaambia mkienda msichukue lolote ama msio tu wenyewe muende. Alikuwa ananukuu kutoka kwa Agano la Kale. Sasa ile hadithi yenye alinukuu ndio kidogo inatushangaza. Kwa sababu alinukuu wakati Yeremia, not Yeremia, nani Elia alienda kwa yule mjane mwenye hakuwa na chochote na lolote. So wakati anawaambia mkienda msichukue chochote, so huko ndio ananukuu. Kwamba venye alienda kwa huyo mjane chakula chake cha mwisho. So ndio alitoa. So inamaanisha mtoaji, okay, alikuwa anafundisha kwamba mtoaji. So mtoaji sio yule mwenye ako nacho. Mtoaji ni yule mwenye ana. So wakati mtu ana, yani ule mtoaji ni moyo. Yani mtoaji sio kukuwa na wingi.
Yeah, maana unaweza kuwa na wingi still bado.
Yeah. So utoaji ni hali ya moyo. So alafu pia utagundua kwamba kile kenye ukisoma hiyo hadithi na penye Yesu anafundishia, yani sijui nielezee aje. But I believe inajaribu kukaa clear. So huko ndo anajaribu kufundisha kutokea kwa Jeremiah, not Jeremiah, Elijah. So inamaanisha ni practice ya Agano la Kale, ni practice ya wakati wa Yesu, na bado ni practice ya after kuwa Kristo amekufa na kufufuka pia.
Umemaliza? Imeisha? Amen. So Sister Nancy, tunaona sasa imebidi mimi ninyamaze, injili ikahubiriwa kutoka kwenu. Kahubiriwa tu na wewe. Nilikuwa nimesema maandiko tusisome lakini imebidi. So tutafanya kitu. Amen. Hebu tumalizie namba 6 hii alafu tusiendelee, tutaendelea wakati mwingine. So tulikuwa tunasema kwamba mstari wa 6 wa 1 Corinthians chapter 14 verse 6, mstari wa 6 ni maelezo ya mstari wa 5. Mstari wa 6 ni maelezo ya mstari wa 5. Angalia kwa mstari wa 6 tusomee.
Mstari wa 6. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini?
Nitawafaidia nini?
Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba.
Hizo vitu ndio nataka tuelezeane tu alafu tuache.
Au kwa njia ya fundisho.
Kuna neno KJV imetumia neno profit. Profit. Mtu anaweza niangalia neno profit. Kigiriki chake ni afeleo, ofeleo, ofeleo.
Inasema, what shall I profit you?
Hiyo neno profit. What?
What shall I profit?
What shall I profit You?
you?
Neno profit kwa Kiswahili ametumia neno gani? Tukua haraka kidogo, nataka tuokoe muda. Kiswahili ni?
Nitawafaidia.
Nitawafaidia nini? Nitawafaidia. So ni neno gani la Kigiriki profit? Weka sauti kidogo chini. Ni ofeleo. O P H E L E O. O B ile ya juu, O B H E L E O. O P H E L E O, opheleo. Linamaanisha to be used, to be useful, to be useful, to be useful. Kitu ambacho kinakuwa na faida. Kitu ambacho kinakuwa na faida. What shall I profit you? So siku zote nimekuwa nikisema kwenye fundisho hili kwamba kila mwamini anahitaji kuwa na shauku ya kuwa baraka kwa wengine. Tamani kuwatumikia wengine. Si huwa anasema hivyo? Tamani kuwatumikia wengine. So ni neno ambalo linakuwa yani linaongelea faida, advantage. Advantageous. So ama to profit, to assist. Ni kitu ambacho kinaweza kutumiwa. Ni kitu ambacho kinaweza kutumiwa kuleta faida. So mwamini anafaa awe useful, alete faida. Haleluya. Kila mwamini anafaa awe useful, alete faida. Paulo anamaanisha kwamba haitakuwa yenye faida au matumizi kwenu. Yaani kama nitakuja ninena kwa lugha tu, haitakuwa yenye faida au yenye matumizi kwenu. Haleluya. Haitakuwa yenye faida au matumizi kwenu. Haitakuwa na msaada kama nikija na kunena kwa lugha tu. Haitakuwa na msaada kama nikija na kunena tu kwa lugha. Kama nitakuja tu ninena kwa lugha bila fasiri, haitakuwa na faida. Haitakuwa profitable. Haitakuwa na mazao. Haitakuwa na msaada. So kunena kwa lugha tu, unajua mtu anena kwa lugha hujijenga mwenyewe. Akifasiri kanisa linajengwa. So akinena kwa lugha bila fasiri haitakuwa na faida kwa hadhira, kwa wanaomsikiliza. Haleluya. Glory to God. Anaposema isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Hebu fika pale unisomee pale. Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo.
Isipokuwa nanena nanyi kwa njia ya ufunuo.
Ya isipokuwa nanena nanyi kwa njia So kwa njia ya ufunuo anamaanisha kufasiri.
ya ufunuo.
Kufasiri. Kufasiri ni kusema kwa njia ya ufunuo. Kufasiri manake unasema kwa njia ya ufunuo. Yes, andika hivyo maana tunaendelea. Kufasiri. Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Manake ninafasiri, ninaweka kitu wazi. Ninawekea kitu wazi. Nilichokisema na kifasiri, na kiainisha, na kifunua sasa. Alafu kuna neno elimu. Soma.
Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu.
Alafu kuna hotuba pia, si ndio?
Yeah.
Au fundisho. Au fundisho. So ukisema kwa lugha wakati unafasiri inaweza toka kama, so wakati nasema kwa lugha naweza toa ufunuo, naweza toa elimu, naweza toa hotuba, naweza toa fundisho. Haleluya. Ufunuo maana yake ni kuweka kitu wazi. Ufunuo maana yake ni kuweka kitu wazi. Ni kuweka kitu wazi. Tuangalie tu mstari wa 6 tuombe. Ufunuo maana yake ni kuweka kitu wazi. Kwa lugha nyingine, ndimi inapofasiriwa inakuja kama ufunuo. Wakati kwa lugha nyingine ama kwa maneno mengine, wakati lugha ama ndimi inafasiriwa inatoka kama ufunuo, ama inakuja kama ufunuo, ama inakuja kama elimu, au inakuja kama fundisho, ama inakuja kama fundisho, ama inakuja kama hotuba. Neno ufunuo ni neno, turudi pale. Neno ufunuo ni neno gani?
Revelation in KJV. KJV. Revelation.
The revelation.
Yeah.
Kigiriki chake ni Apokalupsis. Apokalupsis. A B ile ya juu, A B O G A L U P ile ya juu, alafu S I S. A P O K A L U P S I S. Apokalupsis. Ndio hilo neno ufunuo. Ni kufanya kitu kiwe wazi. Ni kufanya kitu kiwe wazi. So fasiri inaweza kubeba ufunuo kwa wanaosikiliza ambao ni kanisa. Fasiri inaweza ikabeba ufunuo. Nataka muwe makini by the way. Kama kuna mahali nataka uwe makini kwa notice zako ni hapa. Huu mstari wa 6. Huu mstari wa 6. Maana tutastopishia kwa huu alafu tutaendelea next Sunday. Fasiri inaweza kubeba ufunuo kwa wanaosikiliza ambao ni kanisa, in bracket kanisa. Yaani waamini wanapata kitu wasiwasi. Waamini wanapata kitu wasiwasi. Waamini wakipata kitu wasiwasi manake watachengeka. Kuna mambo ambayo yanakuwa yako kwenye maisha ya mtu, haelewi nini cha kufanya. Anapokea neno la ufunuo manake kiwekwa wazi. Hiki ana either acha tuseme, acha niendelee, nisikimbie mbele. Glory to God. Glory to God. So ufunuo manake fasiri inaweza kubeba ufunuo kwa wanaosikiliza ambao ni kanisa, yani waamini, wanapata kitu wasiwasi, alafu wanachengeka. Alafu wanapata kuchengeka. Aya, kuna neno elimu. Neno elimu ni neno knowledge kwa KJV. Neno pale elimu ni neno knowledge. Ni neno gnosis la Kigiriki. Neno lake la Kigiriki ni gnosis. Neno knowledge kwa KJV, Kigiriki chake ni gnosis. G N O S I S. Gnosis. G N O S I S. Gnosis. Linamaanisha elimu hii inaweza kuwa ya kitu. Nataka hapo uwe makini by the way. Hilo neno knowledge, neno elimu, gnosis. Kulingana na neno gnosis inamaanisha elimu hii inaweza kuwa ya kitu chochote. Inaweza kuwa elimu ya kitu chochote. Ama ufahamu juu ya maeneo. Elimu hii inaweza kuwa ya kitu chochote au ufahamu juu ya maeneo. Inaweza kuwa ya kitu chochote. Hii elimu, hili neno knowledge, gnosis, linaweza kuwa, elimu hii inaweza kuwa ya kitu chochote au ufahamu juu ya maeneo au ufahamu juu ya matukio au ufahamu juu ya matukio, juu ya matukio na kadhalika. Na chini ya elimu ama knowledge au kwa Greek gnosis, chini yake ndio sasa tunapata neno la maarifa, neno la hekima. Chini yake, chini ya neno knowledge pale, hilo knowledge hapo ndio huwa neno la hekima linatokea hapo, neno la maarifa linatokea pale. Neno la hekima, neno la maarifa. Neno la maarifa, andika neno la maarifa ni kuzungumzia, yani unazungumza katika roho. Neno la maarifa maana yake unazungumza katika roho juu ya mambo au maeneo au juu ya watu au juu ya matukio. Neno la maarifa, yani wakati unatoa neno la maarifa utakuwa unazungumzia, utakuwa wakati unatoa neno la maarifa nilisema unaongea jini ya uvuvio wa roho.
Unaongea chini ya uvuvio ama chini ya mwongozo wa Roho. Haleluya. Si kitu ambacho wewe mwenyewe umekitafuta kwa akili. Ni kitu ambacho umevuviwa na Roho. Sasa wakati unazungumza neno la maarifa, maanake unazungumza katika roho juu ya mambo. Unaweza kuwa unazungumzia mambo, unaweza zungumzia maeneo, unaweza zungumzia watu. Neno la maarifa ni ile Yesu akiwa kisimani na yule mama, alikuwa mama Msamaria. Yesu akimwambia uko na wanaume sijui watu watu watu. Lilikuwa neno la maarifa, sio neno la hekima. Lilikuwa neno la maarifa. So unaweza kuwa unazungumzia watu au matukio. Matukio sio unajua ni kitu ambacho kimeshafanyika. Neno la maarifa si kitu kinakuja kutokea kesho. Neno la maarifa ni kitu ambacho kina happen. Kitu ambacho kina happen. Ama for example kuna matukio yamefanyika mahali. Watu hawajui nini kilifanyika. Alafu neno la maarifa linafunua ni nini kilifanyika pale. Linaweka wazi kabisa kile kilifanyika katika yale matukio. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Mama, unasikia hii maneno ni mazuri sana. Ni sawa na vile ambavyo walipata mili juzi juzi, mili yenye walipata imetambiwa mahali fulani, si ndio? Mnakumbuka? Sasa sikia, vipofu walisema rais ndiye alihusika, vipofu ndio walisema yalikuwa marisasi, lakini hawakuangalia wakakuta marisasi, na hata muhusika alishikwa. So kwa neno la maarifa muondoeni rais pale. Hakuweko. Lakini ulikuwa rais ndiye amehusika, rais ndiye amehusika, kwa sababu hawaelewi. Ni kitu kimepatikana. So tunahitaji kujua what happened there. Tunahitaji neno la maarifa. Hallelujah. Neno la maarifa utajua ni nini kile happen. Hakuna watu wengine walishikwa zaidi ya yule alishikwa. Ha? Mimi wasioni news wewe. Neno la maarifa.
Alishikwa lakini ndiye alikuwa mastermind.
Yes. Neno la maarifa kile ambacho kiliendelea Shakahola. Unajua watu wanaweza anza pekere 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 kwa sababu ya mitazamo ya nje. Lakini neno la maarifa linakuelezea what happened. Si kama mnanipata? What happened? Ooh. Neno la maarifa ndio linafanya ninajua ni nini Gachagua alifanya, ndio sababu anatolewa. Si kama mnanielewa? I know what he did. Lakini sai hana makosa, hana makosa sawa, machoni penu hana makosa, lakini naweza kuambia kunayo makosa. Neno la maarifa. Glory to God. Hiyo ndio umuhimu wa neno la maarifa. Nani ameua? Nani ameua? Oh, nani ameua? Unajua wakati mwingine wahubiri we are vipofu sana. Mpaka hata kuna watu wanakuja na kamera wanajaribu kupima fingerprints, wanajaribu mpaka kupata what happened, lakini mhubiri anasimama anaongea vitu tofauti. Yaani mpaka wanasayansi tu watu wa kupima pima na kupiga kamera zile fingerprints na nini wanakuja kuelewa, lakini mhubiri anasimama anasema vitu ambavyo ni ajabu sana. Kuna dada alikuwa na ndoto hapa ya kutisha. Ndoto ya kutisha. Nisiongelee kwenye fundisho hili, aidha tukimaliza, lakini ya kutisha. So neno la maarifa ni kusema katika roho. Unaelewa nini kinaendelea katika roho. Kujua fulani alilala njaa, naweza kosa kujua mimi, lakini neno la maarifa litafunua fulani alilala njaa, alipitia shida fulani. So unakuja unasikia mhubiri anasema kwamba kunaye mtu hapa ambaye alilala njaa, ameumwa usiku wote, watoto wake wamenyongwa usiku na nini, mambo kama yale. Linafunua kitu ambacho kime happen kwenye maisha ya mtu. Glory to God. So Linazungumzia neno la maarifa mambo, maeneo, watu, matukio yaliyotokea tayari, vitu ambavyo vimefanyika tayari kwenye maisha ya mtu. Neno la maarifa linafunua. Ama neno la maarifa linaongelea mambo yanayoendelea that time. Either ni mambo ambayo yametukia tayari ama ni mambo ambayo yanaendelea kwa wakati huo. That is why I say Mungu wa Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na atujalie macho, atujalie kuenenda katika mambo ya roho siku zote. Usiende kwa kufanya nini? Neno limepotea. Usiende kwa macho. Yaani usiende kwa kutazama vitu. Usiende.